Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni maneno mawili tu. La kwanza ni kumpongeza Sheikh wetu Sheikh Muhammad kwa kitu kikubwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Jambo la pili ni ombi, ikiwa utalikubali basi inshallah nitalitekeleza. Mashakili ni mengi ambayo yaelekezwa kwangu mimi. Ukifungua WhatsApp hapa basi utalia, maanake ni vilio vya kina mama hapa, ni vilio vya mayatima, ni vilio vya maimamu. Zaidi linalo nikera mimi ni ile mtu baada ya kulia na kumweleza kuwa mashakili ni mengi, sijui nianze wapi, yule mtu huja akanilaumu mimi kuwa labda sitaki kumsaidia. Kwa hivyo ikiwa utaniruhusu ili mashakili kama haya nikugawanyie na wewe, mtu akinipigia simu ambie bwana namba ya Sheikh, maana naona mashallah hivi sasa umefika mbali kwa vile uko na ofisi na nitafurahi sana. Manake mashakili ni mengi na nataka ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, manake sahihi kuna watu wanasema kuwa mimi ni mbaguzi na si mbaguzi. Manake hebu niambie, misikiti zaidi ya 10 Lamu yaniita, yataka nende nikawatangazie nikawachangishie. Misikiti zaidi ya 10 Malindi, zaidi ya 10 Tana River, zaidi ya 10 Kwale maeneo ya Kaloleni, zaidi ya 10 maeneo ya na madarisi hivyo hivyo, zaidi ya 10 Lamu, zaidi ya 10 maraki za mayatima zaidi ya 10. Hebu niambie nitaweza vipi kujigawanya? Wengine wananifahamu, wengine hawanifahamu, na nimefurahi leo kwa kuzungumza haya mbele ya vyombo vya habari mbalimbali hapa. Najua message itafika mbali. Ni lawama, kuna wengine wanasema kuwa labda mimi napendelea. Kwa hivyo nitafurahi ikiwa utakubali baadhi ya mashakili nielekeze kwako inshallah. Ofisi kubwa hiyo.
Na mmemsikia ndugu yangu Sheikh Abu Shuraim asema kwamba amelemewa na baadhi ya mashakili ataka kuniletea mimi. Nina mingi zaidi na zaidi, lakini kwa kuwa sote tuko kwenye jambo la kheri na sote tunataka kuhakikisha kwa taufiki ya Mungu kwamba jamii imesaidika, lako ni langu na langu ni lako. Tusimame sote kwa pamoja, na ofisi ni yetu sote, na ofisi moja tumetaja ni Al-Yatim na Al-Yatim yasema giving back to the society. Ina maana sisi kusimama na jamii na tubagui Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo Abu Shuraim twasema ya kwamba tuzidi kushikana mkono, kila mmoja kabeba kweli kweli. Hayo unaosema wewe mimi nayajua, simu yangu pia ni hivyo hivyo, lakini ni kule tu kutaka kuwafahamisha watu na watu wazidi kufahamu, lakini tuko pamoja inshallah, na Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Barakallahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nachukua fursa hino adhim kumpongeza kijana wetu, shekhe wetu Sheikh Obo kwa juhudi na dedication kubwa ambayo ameitukua kwa society na kuyafupisha haya ambayo nilikuwa nimekusudia. Sheikh Obo, na kueleza Mwenyezi Mungu ashaweka mkono juu ya kila unalolitenda wewe. Mwenyezi Mungu amekutilia taufiki katika kila jambo lako, na inaonesha wazi ikhlasi yako iko hali ya juu sana. Ni kwa kuwa hakuna kikao wewe ukiitisha walimu, sijaonapo mimi walimu zaidi ya 500 kukutanishwa kwa shauri ya kauli yako. Upande wa serikali naona wakubwa wote tunaye, tuko naye hapa Sheikh Mbwarali, tuko naye Sheikh Mahmud hapa, na wote saa yote unapowaita watu, hino ni ishara kubwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ashakutilia taufiki. Letu sisi ni kumwombea Mungu shekhe wetu huyu, Mungu azidi kukupa hima, azidi kukupa afya, iwe surrounding ambayo utakuwa nayo basi ni surrounding ya usaidizi, ili matakwa yako na nia yako Mwenyezi Mungu aweze kuitimiza. Insha Allah, Mwenyezi Mungu tuwe pamoja katika jambo kama hili, na tazidi kutukutanisha katika mambo ya kheri kama haya. Jazakumullah khairi kunisikiza insha Allah.
Wallahi mimi sina la ziada. Nikisema sifa za Sheikh Obo siwezi kuzimaliza.
Sheikh Obo ni kila mtu anamjua kwa sifa zake. Kwa hivyo langu ni kumwombea dua inshallah, na Mwenyezi Mungu akuwezeshe na azidi kukupa moyo na juhudi inshallah. Langu tu nilisema trip ya kwanza ya Mabrur kwenda Umra, kama Sheikh utaenda tutakwenda pamoja. Jazakallah khair.
Rukhsa Sheikh Obo. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza nawashukuru mashekhe wote ambao kwamba wamekuja mahala kama hapa, na poleni sana kwamba nimekuja kuchelewa kwa sababu ya pilka nyingi. Najua hapa limegusia swala la minha dirasia, scholarship za walimu wetu wa madrasa. Sisi juzi wamekuja wageni wetu kutoka International University of Africa, wale watu ambao kwamba wana shahada za thanawi wanataka kuendelea na masomo yao upande wa jamia, fursa iko mpaka Jumatatu. Alhamdulillah, leo wale waliofanya application ni 150 takriban, na scholarship zenyewe sisi tumepewa karibu scholarship 100. Leo registration inaniambia ni around 55 ndio wamekuja. Ina maana bado tuna nafasi za kutosha kuwapeleka walimu wetu wanafunzi. Na mnajua Sudani sasa hii alhamdulillah ile huduu nasbi na amani imeanza kurudi polepole katika mji wetu wa Khartoum. Hakuna la kutishia tena. Ndugu yetu Musa Shauri sasa hivi yuko Sudan na hakuna shida yoyote, na kesho kutwa anarudi kupitishwa zile results zetu. Al-Akh Al-Fadhil Sheikh Obo, wanasema organization hii ya Al-Yatim, Sheikh, kwanza ulivyoianza, mimi najua Sheikh, sasa hivi tuna Mabrur Agency na mengi tu tunatarajia kuja kutoka kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh, tunakuombea akupe hii jura na courage ya wewe kuendelea katika kuwasaidia walimu wetu kama hawa. Mimi nakumbuka ni mmoja Alakh Sheikh Obo hatoke ofisini kwangu, na wakati mwingine humwambia usije bila appointment, utakasirika ukija hapa, takuweka kwenye benchi mpaka uchoke hapa na mambo mengi, naambia takuya hiya hiya. Lakini alhamdulillah kuja kwake ofisi hii inaundwa, mimi ni mmoja nimeenda mbio katika kujaza ile permit, na tunatarajia wiki ijayo kukumalizia shekhe, uwe na full permit ya wewe kufanya kazi ya agency kama hii. Tunao slot zetu sisi za umra ambazo kwamba tunazitarajia shekhe. Sitaki nikwambie nitakupa zote kwa sababu kuna na wengine pia wamezihitaji, lakini insha Allah natarajia kuna slot ambayo kwamba pia mimi nitakupatia za wale maimamu wetu tuliowachagua ambao kwamba wataenda umra kwa kupitia ile agency ambao tumesaini mkataba na wao. Mimi ni mmoja nitajaribu kuconnect na agency kama ile ambao kwamba mimi kama Mombasa County nimesaini mkataba na wao, ambao kwamba wao hoteli kule wamenipatia ni free, kila kitu kufika kule ni bure. Mwalimu ni atoe tikiti tu peke yake, na tikiti mpaka jana nikuuliza Saudi Airline ni 65,000 mpaka 70,000. Huweza mtu yote akapata tikiti kama ile. Palipobaki shekhe kule mutamaliziwa kila kitu. Tutaketi pamoja tuangalie, ikiwa utakuwa katika kundi hili litakaloondoka utasaini mkataba na wao. Hao walimu wanaweza kujikaza kaza, tukatafuta matajiri hapa na pale wakaenda, ikiwa kule tutapata ile. Tayari kuna maimamu wetu nimewa consider, sio katika ile trip yetu ambao natarajia kama ule Sheikh Ali wa Masjid Kuba, time yote atakuwa ni mwenye kuondoka kwa kupitia agency nyingine. Nikikugusia tu Sheikh, mimi ninajua watu wengi wameguswa kuhusu mambo ya madrasa teachers Sheikh. Sheikh Obo, wewe umekuja umeattend ule mkutano tuliofanya kuhusu bili yetu ya Mombasa County kulipa walimu wetu wa madrasa. Kuna challenges ambazo kwamba zimeifikia bili yenyewe ambao kwamba sitapenda kuziexpose katika media kama hizi. Japo nimepata simu sasa hivi asubuhi kwa county secretary kuuliziwa ile bili ya madrasa imefika wapi. Nataka nimwandikie His Excellency Governor itakapofika siku ya Jumatatu kumwelezea uhali halisi na changamoto ambazo kwamba mimi kama waziri nazipata katika kuipitisha bill kama hii. Tena itakaobaki ni mkono wake, ikiwa ataweza kuiingiza, mimi ninajua tutaweza kuipitisha bill kama hii ambayo kwamba tutaweza kuwasaidia walimu wetu wa madrasa. Nakupa kongole shekhe, mabruku ala hadhihi aljuhudi shekhe. Mashekhe wetu wote walioko hapa, nimemwona Shekhe Juhudi hapa, nimemwona Alakha Shekhe Jile japo siku hizi amenikimbia, mmemwona Lakh Mahdi na wengineo shekhe kutoka upande wa Likoni kule. Ni huu ni ushirikiano, uwe ni uwamo kweli shekhe. Ni 2027 tuelekea Ruto kule, president ashapiga ukelo wa walimu wa madarasa, iwe ni siasa iwe si siasa. Hapa pia mkusanyiko wenu kwamba mtakuwa na sauti moja shekhe, basi tuweza kuelekea. Hamupungui 5,000 nyinyi walimu wa madarasa, na kila imamu ana mtu wake nyumbani kwake, sio lazima tuwe na msimamo kwamba pia yetu yaweze kutekelezwa, ndio tumpatie mtu fulani support. Hamukataliwi katika kulifanya hilo, au sio jameni? Zile mimbari zetu tuambiwa labda zisiongee mambo ya siasa, lakini kuna wakati siasa katika dini pia zafaa kuzungumzwa kwamba mwelekeo sisi ni huu na hapa ndipo tunaona palipo na manufaa. Mwenyezi Mungu shekhe akutilie taufiki. Channel zetu zote zilizoko hapa, nitangulia Al-Akh Abu Shuraim, Al-Hajara TV nikiongoza na MD wangu huwa aliyoko hapa, ambaye kwamba siku hizi pia amejificha, hatumuoni sana, lakini shekhe mnafanya kazi kubwa shekhe. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri na watakieni kila la kheri katika ofisi yenu shekhe hii, na Mwenyezi Mungu aitilie taufiki. Jazakumullahu khairan mashekhe wangu, sikuvaa kofia lakini mimi hushinda kofia nikiwa hapa. Jazakumullahu khairan.
Shukran sana. Kabla ya kumpa Sheikh wetu Sheikh Hassan aweze kutufungia kwa dua, ni kuwashukuru baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa kuwa wakati umekwenda, na twashukuru media zote zilizoko hapa ikiongozwa na Al-Hajar TV. Kiuhakika Al-Hajar TV imesimama na sisi kwa pakubwa sana katika kutusailishia kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu aibariki na Mwenyezi Mungu azidi kuipa nguvu. Pili ni ndugu yetu Abu Shuraim, alhamdulillah pia amesimama sana na sisi, pasina kusahau Botan TV na vile vile Badawi TV. Sheikh wetu pia ameweza kutuma timu yake kuhakikisha kwamba jambo la kheri kama hili limeweza kufanikishwa na kuweza kuwafikia waumini popote pale walipo, pasina kuisahau chaneli yangu ya Sheikh Muhammad Abdi Obo pia iko hapa. Kubwa langu ni kusema ya kwamba katika agency yetu ya Mabrur, safari yoyote ambayo kwamba mtu ataenda na sisi kwa ibada ya haji au umra, musisahau ya kwamba kuna percentage fulani katika pesa zako utakazotoa itakuwa hasu hiyo ni kuwasaidia mayatima. Hiyo ndio ofa yetu kwa kila mtu atakayesafiri na sisi. Kila ukienda na sisi safari, basi katika ulizotoa kuna pesa zitakwenda kwa mayatima. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajalie mufaulu hapa duniani na kesho akhera, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Kabla hatujazunguka kuiangalia ofisi kiujumla, tumpa Sheikh Hassan atupe dua. Naam. Kwa kuongezea ni kwamba nina kipindi katika TV yetu pendwa ya Al-Hajar TV, kipindi kinachojulikana Al-Hajar Youth Connect. Ni kipindi ambacho kwamba kiko saa 2:30 kila siku ya Alhamisi. Kwa hivyo inshallah kipindi kama hichi kitafungamanishwa na kitafungamana sana na ofisi yetu kuhakikisha kwamba pia vijana wameweza kusaidika katika mitaa yetu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kabla vile vile siomba dua, napenda pia kumpa tahnia ndugu yangu al-akh Muhammad Obo hafidhahullah raahu min kulli su kwa juhudi anazozifanya na harakati. Yeye mashallah ni ndugu yangu siku nyingi na ni mshauri wangu mkubwa. Yeye vile vile mimi ni mshauri yake mkubwa mashallah. Kabla hajaanza pia kufungua El Mabrur tulikaa wote pamoja tukazungumza, ikiwa mimi vile vile pia tuna agency ya Al-Haramain Agency ya Haji na Umra, tumeshirikiana kwa mambo mengi mpaka akasimama hapa aliposimama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtilie taufiki kwa juhudi zake zote, na hasa hii ni al-yatim anaoifanya.
Amin ya Rabb.
Kumbuka hili jambo unalolichukua akhil karim ni dhima na amana inda Rahman. Namuomba Allah kuwafikie wewe na sote, atutimizie sote. Allahumma nas'aluka bi annana nashhaduk annaka anta Allah la ilaha illa anta wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقا من بعدنا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم احفظنا والطف بنا والمسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن. اللهم اجعل هذه المكتبة مكتبة خير وبركة وفتح، وليكون للخير لجميع أمة المسلمين برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل هم وغم فرجا، من كل ضيق وبلاء مخرجا. اللهم يا ولي نعمتنا ويا ملاذ عند كربتنا، اجعل ما نخاف ونحذر بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya adhab al akhirah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.